Ni katika lengo la kuimarisha ukulima wa majani chai ambapo Enos Njeru aliye mwanachama wa shirika la KTDA eneo la Embu alimwomba Rais William Ruto kusaidia viwanda vya majani chai vya Embu kununua mashini itakayosaidia katika upakiaji wa majani chai katika maeneo yote ya Mlima Kenya ili kupunguza gharama ya usafirishaji wa majani chai hadi Kericho kwa upakiaji na kuimarisha mapato ya wakulima.
The challenge we have is the high cost of producing these value-added tea. Like now, these tea bags, we were forced to pack them at Kericho and bring back to Embu so that we can sell and distribute in Embu. But my urge and prayer from the president is to support Embu factories, get a machine that can pack all teas in Mount Kenya region.
Njeru alibainisha kuwa serikali ya kaunti iliwatengea nafasi ya kuongeza thamani ya majani chai, lakini walichokosa ni fedha za kutekeleza azma yao.
Our governor has allocated us a place or a space where we shall have a central place for value addition.
Aidha, aliongeza kuwa soko ya majani chai imeongezeka maradufu, swala ambalo anasema imewalazimu wakulima wa majani chai kuanza kupanda aina mbalimbali ya majani chai na sio tu kupanda aina moja ya majani chai.
We've been packaging normal CTC tea or loose tea, but now we have managed to produce a new product of tea bags.
Naye mwenyekiti wa kiwanda cha Mungania Mwenje Njeru alisema kwamba wamejitosa katika uzalishaji wa majani chai yenye ladha, kwani soko lilikuwa limeongezeka kwa watumiaji wa majani hayo.
We know this value addition is a journey we have started, but eventually we are going to do it in a big way because you know very well that the orthodox teas right now in the world market, they are fetching a lot of money. And we as the three factories, we are actually in a journey to make sure that we are able to supply also the orthodox teas.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.